Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi. Thumma salatu wassalam ala rasulillahi habibuna Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Amma ba'du, fa inna ahsana alhadithi kalamullahi wa khairul huda huda nabiyuna Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Naam, utukufu na utakasifu ni wake Allah azza wa jalla, Mola wetu ambaye amekamilika, tena Mola ambaye laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, ambaye hana mfano wa jambo lolote lile, na Allah azza wa jalla ni mwingi mno sana wa kusikia, tena Allah azza wa jalla ni anayeona. Tumekutana tena katika kipindi chetu pendwa zaidi, Tumuombe Mola Wetu Allah azza wa jalla. Kama ulipitwa na vipindi vilivyopita, basi unangoja nini? Rejea katika Shamsuddin TV uweze kufaidika na yale ambayo yalikupita. Darsa na kipindi kilichopita tulisoma mawani ijabati dawa, viziwizi ambavyo vitampelekea mwanadamu asipokelewi dua yake, au kwa lugha nyingine mambo ambayo Muislam akiyafanya mambo hayo yanapelekea dua yako utakayomwomba nayo Allah azza wa jalla isipokelewi na wala Allah asikubali kabisa. Jambo la kwanza tuikumbushie kwa haraka haraka, tulitaja kwamba Muislam an yad'a almar'u biqalb khafilin lahinin, mwanadamu akifikia daraja kuomba dua akiwa amezubaa, akiwa ana moyo ambao haujui yale ambayo unayomuomba nayo Allah azza wa jalla, maana umezubaa, umeghafilika, ukaomba dua hiyo, dua Allah haipokei wala haikubali. Kwa urefu zaidi rudi katika kipindi kilichopita. Sababu ya pili tukasema alistijal, mwanadamu kufanya istijal katika dua. Maana yake ni kwamba mwanadamu kusema haya maneno, Mtume akafasiri katika hadithi yake aliposema kwamba mwanadamu akisema qad da'awtu qad da'awtu falam ara yustajab li, niliomba niliomba sana na ninashangaa mbona sijibiwi. Haya maneno ukiyasema Muislamu ni sababu ya dua yako kutokubaliwa na Allah azza wa jalla. Marefu zaidi rudi katika kipindi kilichopita. Kwa leo tunaendelea na sababu ya tatu katika sababu ambazo zinapelekea mwanadamu asipokelewi dua zake, ni jambo ambalo hiyo min akbar mawani ijabati dawa, miongoni mwa mambo ambayo au jambo ambalo ni kubwa zaidi kuliko yote ambayo tumetaja, kama walivyotunukulia navyo wana wa elimu wakisema kwamba aklul haram, mwanadamu kula haram, kula chakula cha haram, kula riziki ya haram, kuvaa mavazi ya haram, yale yote ambayo yamekuzunguka kama ni mambo ya haram, subhanallah, basi fahamu ya kwamba hiyo ni sababu kubwa itapelekea usikubaliwi dua yako. Dalil ya haya maneno, hadith mashhur inda Muslim an Abi Huraira radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume anasema katika hadithi hii tukufu sana ambayo ni mashhur, walillahi alhamd wal minna, wengi wanaifahamu. Mtume akisema kwamba inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, Allah azza wa jal ni mzuri, Mola wetu Allah azza wa jal ni msafi, Allah ni mzuri zaidi na wala hakubali isipokuwa mambo mazuri. Kisha akaendelea kutaja miongoni mwa wale ambayo Allah azza wa jalla akasema Mtume ya kwamba anna Allah ta'ala amara almu'minina bima amara bihi almursalin, hakika Allah amewaamrisha waaminifu vile vile alivyowaamrisha mitume wake. Zikatajwa aya ambazo Allah azza wa jalla ameamrisha mitume, ya ayuha rusul, enyi mitume wa Mwenyezi Mungu, kulu min at-tayyibat wa'malu salihan, kuleni katika vile vizuri ambavyo Allah azza wa jalla alivyokupeni na fanyeni mema. Hao ni mitume. Na Allah azza wa jalla vile vile akatoa nasaha kwa waaminifu akisema kwamba ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibat ma razaqnakum, kuleni katika yale mema mazuri ambayo tuliyokupeni. Hapa Mwenyezi Mungu anakusudia tu mambo ya halali, chakula kizuri ambacho umekitafuta kwa jasho lako la halal, kula hicho. Kisha Mtume akasema katika hadithi ya kwamba thumma dhakara rajul, Mtume akataja hadithi. Abu Huraira anasema katika hadithi hii ya kwamba akatolea kisa cha mtu ambaye dhakara rajul yutilu safar, mtu ambaye safari yake imekuwa ni ndefu sana. Ash'atha akhbara, nywele zake zimechafuka, haziko sawa kutokana na mchoko wa safari.
Vumbi limemjaa. Baada ya hali kama hiyo, yamuddu yadaihi ila samaa, kisha mtu huyu ananyanyua viganja vyake viwili ila samaa, mbinguni kwa Allah azza wa jalla. Nini anamuomba? Akimwomba Allah azza wa jalla. Lakini Mtume akasema kwamba wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa mashrabuhu haram fa anna yustajabu dhalik. Je, huyu mtu ambaye lakini ameomba mikono, amenyanyua mikono, anaomba dua, tena yupo safarini, sababu ya kupokelewa dua, na amechoka mchoko, hapana shaka kwamba akinyanyua dua, akinyanyua mikono yake na kuomba dua, maana yake ni kwamba ana yakini ya kwamba yale anayoyaomba yatajibiwa na Allah azza wa jalla. Lakini shida, Mtume akasema kwamba mat'amuhu haram, chakula chake ambacho alichokula ni cha haram, mavazi yake aliyoyavaa ni mavazi ya haram, kinywaji chake ni cha haram, wa khudhiya bil haram, na mwili wake wenyewe ulivyokuwa na ulivyo amenenepa mwanadamu alivyokulia, amekulia katika mambo ya haram. Mtume akaleta istijab ambayo inaitwa istifham taajubi katika lugha ya Kiarabu, fa anna yustajabu lidhalik, je, huyu mtu kweli atajibiwa vipi dua yake? Maana yake ni kwamba hii dua ya mtu haiwezi kujibiwa. Kwa nini? Amezungukwa na haramu. Muislam, chunga chunga sana chakula unachokila ni cha halali. Pelekea nyumbani kwako, mke wako, watoto wako, ndugu zako riziki za halali, kwa sababu kinyume chake itakuwa ni sababu ya dua zao kutokubaliwa na Allah azza wa jalla. Tukimalizia na sababu ya pili, na inakuja kumaliza hii unwani ya mambo ambayo yanakayopelekea mwanadamu asikubaliwi dua yake. Jambo lingine la nne na la mwisho ni ya kwamba Muislam an yad'a almar'u, ni pindi ambapo mwanadamu atakapoomba dua fihi ithmun au qati'ati rahimin, dua ambayo panapatikana mambo mabaya, panapatikana mambo ya madhambi, mambo ya haramu, au vile vile katika hiyo dua panapatikana maneno ambayo ni ya kwenda kukata undugu na Muislamu mwenzako. Dalili ya haya maneno, ushahidi ni hadithi Abi Huraira, vile vile kaipokea Imam Muslim, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema katika hadithi ya kwamba la yazalu al-abd yustajabu lahu ma lam yad'u biithmin au qati'ati rahimin, ya kwamba mwanadamu la yazalu al-abd, mwanadamu ataendelea kupokelewa maombi yake, dua zake zitaendelea kupokelewa kila mara kila mara, isipokuwa wakati tu atakapokuwa hajaomba al-ithm, jambo libaya liovu. Mpata mtu anafahamu ya kwamba amezozana na Muislamu mwenzake kwa mfano, sawa, au vile vile kuna jambo libaya amelikusudia kulifanya, anaomba dua zile ambazo tunazisikia mjini watu wanaziomba, mtu eti ya Rabbi nisaidie nikiiba wasinishike. La, utakushika tu. Kwa sababu gani? Hilo jambo naloliomba ithmun, jambo la haram, la haram kabisa. Unataka kwenda kufanya yako kuzini na binti wa fulani, unaomba dua wasikuoni. La, hii dua haiwezi kukubaliwa, kala wala milele kabisa. Na jambo lingine, kuomba dua ukate undugu na Muislamu mwenzako. Subhanallah, Allahu akbar, jambo libaya sana. Mpata Muislamu anathubutu kusema kwamba na ninamuomba Mungu anijalie upite nipite. La, hii dua ya hivi hai wala haiwezi kupokelewa na Allah azza wa jalla. Hili jambo ni miongoni mwa sababu ambazo zinaweza kupokelewa, zinaweza kufanya wewe usipokelewe maombi yako kwa nani? Kwa Allah azza wa jalla. Kwa hivyo Uislamu, tujiepushe na hizi sababu ambazo zitapelekea maombi yetu Allah azza wa jalla azidi kuyapokea kila wakati, kila mara, kwa sababu na vile vile mambo ambayo yanakuja kufata kabla hili darsa litakalofuata ni kwamba asbabu ijabati da'wa, sababu zitakazopelekea uweze kufanya nini? Kukubaliwa na kupokelewa maombi yako. Ni sababu zipi hizo? Tukutane katika kipindi kinachofuata, tukimwomba Mola wetu mtukufu Allah azza wa jalla kwa haya machache atujalie katika wale ambao min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shamsuddin TV, nuru kwa